Hali ya ugumu wa maisha na ukosefu wa ajira kutajwa mojawapo ya changamoto zinazowasababishia baadhi ya vijana kuchelewa kujipanga kimaisha. Wito sasa umetolewa kwa serikali kubuni sera itakayowajibisha vijana kwenye kaunti ya Taita Taveta waliofikisha miaka 35 kuoa. Haya ni kulingana na Cassian Mwikamba, mkazi wa Mghange, eneo bunge la Wundanyi, ambaye sasa anapendekeza kuwe na sheria ya kuwatoza ushuru vijana hao wasiotaka kuoa.
Sana, tunakufa sana, na ni kitu cha ajabu, watu hawazaani, hatuoni watoto wakizaliwa. Ile idadi ya watoto ya watu wanaenda na wale watoto wanazaliwa ni wachache sana, na sio ati wataita hatuwezi tukazaana, ni kwa sababu tuna vijana ambao wamefikisha umri wa kuoa lakini hawataki kuoa. Kwa hivyo ningeomba serikali ya kaunti ya Taita Taveta ipitishe a bylaw ambapo italazimisha vijana wote ambao wako above 35 years mpaka 60 retirement age, hao vijana waoe. Ikiwa hawajaoa, basi kupitishwa sheria ya kusema kwamba wa introduce unmarried tax. Anybody above 35 years ambaye hataki kuoa ama hajaoa alipe tax fulani ili isaidie wale ambao wataoa.
Na mtazamaji.